Vita hii inaendelea katika Kenya imeenda na kuingia ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia, kwa sababu tukiona mama mzee kama Mama Ngina, mama mzee ya miaka 90, jameni, watu wanaogopa Mungu kweli? Mama kama hiyo unaenda kufanyia nini? Ningesema kama mimi Maison, kama mnataka uhuru, mwende mtafute uhuru, mwache family, wacheni family. Kijana yake mnaenda kugongea usiku, mnaenda kutafuta mtoto mdogo kama hiyo, hata hajui kitu. Chocho yake ndio hiyo mnaenda kuangamisha. Jameni, si mchukue uhuru kama mnataka. Mchukue uhuru, mwache family. Akae chini, aite watu Azimio, wasikilizane nao. Wapate, ndio apate njia ya kufanya kazi yake kama inaweza, ataweza. Hiyo ndio kitu ya maana. Kwa sababu hii mambo familia, sijui Kalonzo amefungiwa ndani, sijui Raila ameenda wapi. Hiyo haitasaidia. Afadhali wakae chini wajue vile wataongoza Kenya.
Kwa hivyo kama Council of Elders tunaomba amani Kenya, na tunatakia Kenya amani. Kila pahali, kila kona ya Kenya iwe na amani. Mambo ya siasa hatuwezi kupeleka mbele kila kuanzia tumalize siasa mpaka tupige kura tena 2027.
Tumeumia na sisi akina mama, sisi ndio tumezaa, tunasikia uchungu. Na nataka kusema Rais Ruto, tumesikia uchungu, watoto wetu wanakufa. Vile tumebeba na vile tumesikia uchungu, tunaona uchungu. Atawale Kenya na upendo na amani. Siasa hawezi ongeza Kenya. Ushike hawezi, kabila hawezi, ashike Kenya kama ni mtu ya Kenya, kama baba ya Kenya, kama ni macho ya Kenya, ashike.